Asante sana Alan Ochanda. Na ili kuimarisha hali ya maisha ya wakazi wa kaunti ya Busia, idara ya kilimo na mifugo kwenye kaunti hiyo imeanzisha mpango wa mifugo biashara na kusambaza vifaranga 900 vya kienyeji kwa wakulima wa eneo la Nabuku na Boboto, wadi ya Samia. Kulingana na mshirikishi wa mpango huo Harrison Aura, wakulima kutoka makundi 10 yatafaidi yakiwamo ya vijana. Wakulima waliofaidi mpango huo waliupongeza wakisema kwamba wana matumaini kuwa utawasaidia pakubwa kujiinua kimaisha.
Kutokana na huu mradi naona hali yangu ya uchumi itaimarika kwa sababu kazi kwa vijana imekuwa ni nadra kupata.
Tusonge tuwe wakulima ambao wanaweza pata hata vile tulikuwa tunapata 50 bob, tuanze kupata hata kama 300 ili ikaweze kutufaidi katika chama yetu na community yetu.
Kiuchumi, hawa vifaranga tunataka kuwakuza, akifika miezi 2-3, tutafute soko tuuze, tulete vifaranga sasa kama maradufu ama mara tatu ya hizi. Like now we are receiving 300 today. We want tukiuza tunaenda kununua vifaranga kama 900 because katika kulea hii tutalea, tutakuwa tumejifunza mambo tena kadha kadha.
Tunatarajia kwamba wanaenda kufikia hiyo level ya commercialization, kwa sababu mradi wa KELCOP unaangazia mambo ya commercialization na mambo ya marketing. Tunatarajia kwamba at household level wanaenda kuimprove mambo ya nutrition na mambo ya income generation, kwa sababu wakifika hiyo transition wataweza kupata more income na itaweza kusaidia pale nyumbani kuimprove mambo ya development zao pale economically.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nachukua mapumziko mafupi.